Kikuu cha mafunzo kwa waumini wote tangu mtoto ambaye hajazaliwa hadi mzee kikongwe. Kwa hiyo shule ya Sabato ni kituo cha mafunzo kwa waumini wote, yaani kuanzia watoto wadogo ambao hata hawajazaliwa hadi kwa wazee vikongwe. Shule ya Sabato inajumuisha wageni pamoja na wenyeji. Pia shule ya Sabato ni kitovu cha elimu na ukuaji kiroho ndani ya kanisa mahalia. Kwa hiyo anaeleza kwamba shule ya Sabato ni kitovu cha elimu na pia ni kitovu cha ukuaji wa kiroho ndani ya kanisa mahalia. Katika kujifunza na kufundisha kuna changamoto ambazo huikumba shule hii ya Sabato. Na leo tutaziangalia kwa undani changamoto hizi zinazoikumba shule ya Sabato. Moja ya changamoto hizo ni kwamba baadhi ya walimu katika mjadala wa darasa la walimu na katika madarasa yao wamekuwa na uzoefu wa kuzungumza sana. Si umeipata hiyo? Nairudia, anasema baadhi ya walimu katika mjadala wa darasa la walimu na katika madarasa yao wamekuwa na uzoefu wa kuzungumza sana. Lakini mabadiliko ya ukuaji wa kiroho kama matokeo ya kujifunza hayaonekani. Kwa hiyo mabadiliko ya ukuaji wa kiroho hayaonekani. Lakini anasema wanadarasa huhitaji kuona mfano mzuri wa mwalimu wao katika majukumu ya siku kwa siku katika kanisa. Ikiwa mwalimu anasimama mbele ya wanafunzi darasani kila Sabato, lakini katika shughuli za kanisa haonekani, anajipunguzia heshima na kukubalika kwa wanafunzi wake. Kwa hapa anaeleza kwamba ikiwa mwalimu huyu wa darasa au mwalimu wa kikosi au msimamizi wa kikosi anayesimamia kikosi kile cha mjadala wa lesoni, anasema huyu mwalimu ikiwa haonekani kanisani au katika vipindi vingine, anajipunguzia heshima na kukubalika kwa wanafunzi wake. Maana kuna msemo unaosema hivi, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, na kwamba katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Kwa hiyo kwa wale walimu ambao wamepewa dhamana ya kusimamia darasa au kikosi, wanapaswa kuwa mfano, wakijionyesha wenyewe kuwa ni kielelezo cha matendo mema. Na pia anasema katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Matendo 10 mstari wa 24 na Tito 2 mstari wa 7. Jambo hili lina athari kubwa kwa mwalimu na kwa mwanafunzi pia wa shule ya Sabato. Kwa ikiwa mwalimu atafanya haya, atamuathiri mwanafunzi, lakini mwenyewe atakuwa na athari kubwa. Anasema kwa mfano, mwalimu wa msimamizi wa mwongozo wa kujifunza Biblia, baada ya kusimamia mjadala katika darasa lake, anaondoka kanisani na kurudi nyumbani, au Sabato mchana harudi kanisani, au siku za maombi, semina na uamsho na mafundisho haonekani kanisani. Hii inaua nguvu yake na kueleweka na kuaminika awapo mbele ya wale ambao wanategemea ualimu wake, awe nuru kwao hata nje ya kikosi cha shule ya Sabato.